Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo wandugu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka nitumikishe Swahili, lugha ya Kiswahili leo ili niweze kutafsiria kidogo vile nilikuwa naongea munani mu video ya kwanza. Kwa juu watu wa mingi wananiambiaga Sandrine, si utusamee sometimes huku unaongea kwa Kiswahili au kwa English ili tuelewe kidogo. Ya, sasa nilikuwa naongea kuhusu tutasoma, nitaanza kwa kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronome chango Deuteronome, Kumbukumbu la Torati. Title inasema hivi: onyo la kutomsahau Mungu katika fanaka. Kutomsahau Mungu ni vile nilikuwa naongea mwa ile video. Ya. Sasa tulisoma Kumbukumbu la Torati chapitre 8, kuanzia verset ya 12. Ya. Tutasoma sisi wote. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na naonya leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Amena. Ya, Mungu asifiwe sana. Ili neno linisaidia sana kwa juu nilikuwa inasema kuhusu kutomsahau Mungu katika fanaka. Mungu asifiwe sana. Ni kusema Mungu alikuwa anatuonya akasema, pale mtakuwa mulisha kufanikiwa, mulisha kupata chakula mzuri, mulisha kuvala mzuri, mulisha kupata watoto, mulisha kujenga manyumba, mulisha kukuwa na vyote, musimsahau Mungu. Mungu asifiwe sana. Wale tuliishi pamoja na najua kama tuko tunaelewana kabisa. Kwa juu Mungu anakuambia usifanye kosa ya kunisahau. Ukanisahau nifanye nini? Utapata na hii kuangamia.
Ni Bible inasema Deuteronomy. Ya sasa nilikuwa naongea hivyo mwa ile nani video ya kajuu mlikuwa mnaniambia wa mingi, mnaniuliza eti Sandrine, si ukuwe unaongea kwa Kiswahili au kwa English hii na shie tuelewe kidogo. So ile video ni vile ilikuwa inaonesha wale walisha kujibiwa na Mungu vyote ya. Ndio maana nisema ya acha nitumikishe Kiswahili kidogo, maminite kidogo, ili tuone vile nilikuwa naongea mwile video. Mimi naweza sema Mungu awabariki sana, muendelee kumuomba, muendelee kumtii, muendelee kutomsahau kwa juu Mungu ni mwema, Mungu ni mzima, Mungu akingala anatupenda, akingali mzazi mzuri. Mungu asifiwe sana. Ya, acha tuachie huku. Mungu awabariki, muendelee na kumpenda ya na kupendana ninyi wote. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.